Karibu kwenye Kuku Kienyeji Hustle. Hapa tunaanza na kuku mmoja na tunatengeneza kesho yenye mafanikio. Usisahau kusubscribe.
Magonjwa ya kuku yamekuwa changamoto kubwa kwa wafugaji wadogo. Kuku wakiumwa, uzalishaji hushuka, mayai hupungua, na wakati mwingine hata kuku kufa. Lakini habari njema ni kwamba kwa mbinu sahihi unaweza kuyadhibiti na kuyazuia. Unaweza kutibu magonjwa ya kawaida ya kuku wa kienyeji kwa kutumia tiba rahisi za asili bila kutumia dawa za bei ghali. Leo nakwambia jinsi ya kuwaokoa kuku wako. Usafi wa banda. Kwanza kabisa, usafi wa banda ni msingi. Ondoa kinyesi mara kwa mara, weka hewa ya kutosha na hakikisha banda halina unyevu. Chanjo na kinga. Pili, chanjo na dawa za kinga ni silaha kubwa. Kuku wanapopewa chanjo mapema hukaa salama dhidi ya magonjwa kama Newcastle na gumboro. Lishe bora. Tatu, lishe yenye uwiano. Chakula bora huongeza kinga ya mwili. Ongeza nafaka, uwele na majani ya asili kama mchicha au majani ya mpapai. Tiba asili. Nne, tiba asili zinaweza kusaidia. Mfano, maji yenye tangawizi na kitunguu saumu husaidia kupunguza mafua ya kuku. Uangalizi wa karibu. Tano, mfugaji anatakiwa kumwangalia kila kuku. Dalili za mapema kama kukohoa, kukosa kula au kutembea taratibu zikigunduliwa mapema, kuku hupona haraka. Umejaribu tiba hii asili? Kama bado, jaribu leo na uone matokeo. Kama una swali au changamoto yoyote kwenye ufugaji, andika kwenye comment. Usisahau kusubscribe ili upate mbinu zaidi za kukuza biashara yako ya kuku wa kienyeji.